Yatumieni majina ya mababu zenu. Majina ya wazungu hayatawapeleka popote. Utafuteni ukuu wa Mwafrika. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwadagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Nashangaa sana kuona wazazi wanazidi kuwapa watoto wao majina ya wazungu, majina ya Kilatini, majina ya Waarabu, majina ya kutumia na majina mengine ambayo hayana maana yoyote ile. Siku hizi vijana wanasomea Kichina, sijui wana matatizo gani kichwani. Unaacha kujenga taifa lako unapambana kusomea Kichina. Utumwa huu. Kufanya hivyo ni kwamba bado upo kwenye utumwa na unahitaji kujikomboa hakika. Kuna nguvu katika majina ya asili. Kuna ukuu wa Mwafrika katika mambo ya asili. Mungu hakufanya makosa kutumba Waafrika. Wazungu wanatuvuruga sana, yani mpaka akili zetu hazipo kabisa. Ndiyo maana mambo hayaendi barani Afrika, maana mmeachana na utamaduni wenu, mmeanza kuvurugana, maana utamaduni unaunganisha watu na kuwafanya kitu kimoja hakika. Utamaduni umewafanya Wachina wanaelewana na kuwa taifa moja kubwa sana duniani. Waafrika wengi hawafahamu kwamba kutumia majina ya wazungu ni utumwa mkubwa sana. Ni sawa na ugonjwa, yani unaacha kuwaita wanao majina ya asili ya ukoo wenu, unaanza kuwaita majina ya watu. Yani unaachana na asili, unakumbatia utamaduni wa watu wengine. Embu wa Afrika amkeni sasa ndugu zangu, mbona kumesha kucha? Majina hayakupeleki popote pale. Na waona baada ya mama zetu kujifungua wanapambana kutafuta majina kwenye mitandao. Waiteni watoto wa kike majina malikia wa Kiafrika waliofanya makubwa kama wakina Nandi, mama yake Mbabe Shaka Zulu. Kuna vitu vya kushiriki na wazungu, kuna vitu vya kutoshiriki nao. Waiteni watoto wenu majina kama Yemo ama Tie, mmoja malikia aliyefanya makubwa Misri. Yako majina mengi sana mazuri na ya Kisukuma, Kinyakyusa, Kimakonde, Kizaramo, ya Wachaga na makabila mengine. Achaneni na majina ya wazungu, mnauharibu utamaduni wa Mwafrika. Waswahili wanasema kwamba mwenye akili hawezi kuacha asili yake. Mmesahau asili, mnaendelea tu kuufuata utamaduni wa wazungu, na mnavyozidi kutumia majina ya kizungu ndivyo mnavyozidi kuwa wepesi na kuto kutambua nguvu mlionayo ambayo Mungu mkuu aliiweka ndani yetu. Wakumbusheni watoto wa Kiafrika kuna nguvu ndani yao, hivyo wanaweza kuwa vyovyote wanavyotaka. Wajiamini, wasichanganyikiwe na Hollywood, wasichanganyikiwe na British Premier League, wasichanganyikiwe na mambo ya kizungu, bali wajikite katika kuwaza tofauti ili kulisaidia taifa na kulikomboa bara la Afrika. Tuwajaze nguvu vijana wamsaidie Magufuli. Tuwape nguvu vijana waamini kwamba Mwafrika ni bora. Na ni sahihi wakamsaidie Paul Kagame kujenga nchi, maana amekwisha kufanya sehemu yake. Wafundisheni wanafunzi mashuleni na vyuoni juu ya ukuu wa Afrika, wasichanganyikiwe, maana hata magari tuligundua sisi wa Afrika, hakuna ambacho Mwafrika hajagundua hapa duniani. Aliyekudanganya kwamba majina humpeleka mtu mbinguni ni nani? Nani aliyekuambia majina ya kwenye Biblia ndiyo majina ya Mungu? Mungu amekupa asili yako, ifuate. Haya, tangu mmeanza kuitwa majina ya wazungu, nini kimebadilika kwenye maisha yako? Na maanisha hivyo. Mbona tuna wakina Suleiman na Solomon wengi tu mtaani? Ni kipi kimebadilika? Rudini kwenye asili ya Mwafrika, maana kuwa Mwafrika ni kwamba kuna nguvu ndani yake. Kuwa mtu mweusi ni ishara ya ushindi. Aliyeongoza chombo cha kwanza kwenda mwezini mwaka 1967 alikuwa mweusi mwenye asili ya Uganda, aliitwa Arinaitwe. Majina ya asili yana baraka ndani yake. Mnapozidi kutumia majina ya wazungu mnapoteza nguvu na uwepo wa Mwafrika katika hii dunia.
Mababu zetu walidanganywa na wewe bado unaendelea kuwadanganya watoto wako. Wazungu hao hao wamemlaumu Nimrod na kumponda kwa sababu alijenga mnara wa Babeli. Vitabu vimepotosha juu ya Nimrod kwamba ni mzungu. Sasa jiulize, ni mzungu gani aliyejenga mnara wa Babeli? Rejelea simulizi za Biblia. Mafarao walijenga Misri ama Kemet, na mafarao hawa hawakuishia hapo. Wakazunguka dunia nzima, wakaufundisha ulimwengu ustaarabu. Kabla ya wazungu kujitambua, Ramsey watatu alikuwa ameshatuma timu Marekani na wakajenga na kuacha alama huko. Nenda kasome They Come Before. Kwa nini leo unajidharau na kujiita majina ya watu wadhaifu, watu wa juzi juzi hapa na wengi hawakuwahi kuwepo? Ni uongo mtupu. Unaacha kujiita Imhotep majina ya watu waliofanya makubwa, unajiita majina ya wabakaji wa kina Christopher Columbus, Vasco da Gama, sijui Carl Peters. Unaacha kujiita Kunta Kinte, mtata huyu aliyewagomea wazungu walipotaka kumbadilishia jina na kumuita Toby. Huyu jamaa aliwagomea, wakamlazimisha na kuanza kumpiga. Kwa nini? Kwa sababu wazungu wanajua mtu mweusi ndiye mungu mdogo huku duniani, endapo tu atamsha uungu ndani yake. Ndiyo maana wanajaribu kufanya figisu za hapa na pale kuhakikisha wanamfutia mpaka jina lake la asili ili awe mtumwa wa utamaduni wao. Watu ambao wamekuwa na ushetani mwingi kwa kuwawazia kila uchao mabaya watu weusi. Unakuja kujiita majina muuaji mkubwa, yaani unajiita Clinton. Unaacha kujiita Malkia Tiye. Unajiita majina ya ajabu. Mtu anajiita James. Mfuatilie King James wa kwanza. Alikuwa muuaji mkubwa, alimuua mpaka mama yake mzazi. Alikuwa mwandishi mkubwa wa vitabu vya kichawi. Huyu James alikuwa shoga. Wa Afrika tuamke sasa. Mtata Kunta Kinte alikamatwa porini akiwa na winda, na kwa wakati huo alikuwa na miaka 15, na alikuwa anafahamu anaitwa Kunta Kinte, na moja ya kitu ambacho kilikuja kumpelekea kifo chake ni pamoja na kukataa kuacha asili yake. Kunta aligoma kubadilisha jina lake na aligoma kuacha asili yake mpaka wazungu wakamkata mguu mmoja na kumfanyia unyama wa kutosha, lakini aligoma katu katu. Hata mtoto wake alimuita jina lenye kuenzi nguvu na ukuu wa Mwafrika. Leo hii wazazi mmepotoka, lakini pia ni kwa sababu hamuifahamu historia yenu. Wazazi wenu waliwadanganya na nyie mmekuja kuwadanganya watoto wenu. Mnawaita majina ya kizungu, mnaachana na majina ya asili. Yako majina ya Kisukuma, yako majina mmeachana nayo ya Kinyakyusa, mmeachana na majina ya Kidigo na Kimakonde. Unakuta mtu anamuita mtoto wake Patricia, unajiuliza huyu mzazi alikuwa anawaza nini? Mtu anamuita mtoto majina magumu magumu ambayo yanaukuza utamaduni wa wazungu. Huu ni upuuzi wa kiwango cha juu sana. Turejee kwenye utamaduni wetu, maana kuna nguvu ya asili kwenye kuenzi utamaduni wetu. Kuna baraka isiyo ya kawaida kwenye utamaduni wetu. Ni heshima kutumia majina ya asili. Uliona wapi Mchina akajiita majina ya kizungu? Uliona wapi Muhindi akapambana kujiita majina ya Kiafrika? Uliona wapi Mchina akatamani kujiita majina ya Kiafrika? Kwa nini mnaukataa Uafrika mpaka kwenye mambo madogo madogo? Yaani mnaacha kutumia majina ya Kiafrika ili kukuza Uafrika na ukuu wake. Kutumia majina ya wazungu ni kuutukuza uzungu na kuacha ukuu wa Mwafrika. Wakina John Hawkins walipokuja kuwachukua Waafrika na kuwapeleka utumwani, waliwabadilisha majina na kuwapa watumwa majina ya kizungu, mara sijui Johnny, mara Thomas, mara sijui Petro. Na hata sasa mnapoendelea kuwaita watoto majina ya wazungu, ni kwamba mnaendelea kuutukuza utumwa na kuutukuza utamaduni wa mzungu, wakati wewe ni mtu mweusi. Usijidharau, maana Mwafrika na thamani kubwa kuliko dhahabu. Tulikuwepo hapa duniani kwa muda wa miaka milioni 4 iliyopita, kipindi ambacho mzungu hayupo na haonekani popote. Acheni kuwafurahisha wazungu mpaka kwenye mambo madogo.
Mnatumia majina ya watu wengine, mnaacha majina ya mababu zenu. Ndiyo maana hata mkiomba mvua hainyeshi. Ukienda Kongo na Afrika kwa ujumla, watu wanachinjana kama kuku na wote ni watu weusi. Rais wa kwanza wa Kenya kutumia jina la wazungu alibaki kujiita Jomo Kenyatta. Mtoto wake akubadilisha jina lake akaitwa Uhuru Kenyatta, mtetezi na mkombozi wa Kenya. Mbali na kusoma, lakini hakubadilisha jina, alijiita Gama Pinto. Mobutu alipoingia madarakani aligoma kuendelea kujiita Joseph Desire, bali akajiita Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Wakina Jaja Upobo hawakubadilisha majina yao mpaka kesho. Heko na hongera kwa mkuu wangu Palamagamba Kabudi, ni msomi lakini hajabadilisha jina lake na kujiita jina la kizungu. Tumieni majina yenu ya asili, achaneni na ya kizungu. Wazazi wetu walikosea, wakatuita wengine Richard, wengine Isaya, wengine Deogratias na majina mengine mengi. Lakini sisi tusikosee, tutukuze ukuu wa Mwafrika. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Asante.